Ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Ndugu yangu, dada yangu, shukran sana kwa kuendelea kunipa support yako na God akubless tu sana, au sio? Katika chaneli hii yangu mimi huzungumza kuhusu mambo na mapenzi, mambo na kuchapana kuni, vile ndoa inaweza simama, vile unaweza nyorosha ndoa ikaweza kunyomoka. Vile unaweza chapana kuni na mkaweza kuenjoy pale ndani bila maumivu, ila ni raha tele. Asikudanganye mtu, kuchapana kuni ni kutamu. Especially mkikutana wale watu ambao mnaelewana, wale watu ambao mmeingiana, ni tamu tu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kujipata katika chaneli hii yangu, nitakusihi uweze kusubscribe na uweze kufinya hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified, au sio? Unajua mimi hupenda kuzungumza ukweli, na hakuna wakati utasikia nimetengeneza video ile inapotosha mtu. Lakini kama unahisi kuwa kuna jambo ambalo nimeongea ama nimelizungumzia, tafadhali kama unahisi linapotosha ama kama unahisi haukubaliani nalo, nitakusihi uandike pale kwa comment ni gani ambalo hukubaliani nalo na ni vipi ambavyo unahisi linapaswa kukua. Sawa? Ndio. So leo nataka nizungumze na wanadada bado. Wanaume wanapenda kuma aina gani? Kati ya kuma yenye joto na ile kuma baridi, wanaume wanapenda gani? Kiwazi wazi, najua wewe my sister unajua na unaelewa. Hakuna yule mwanaume anapenda kuma ambayo ni baridi. Hakuna. Ni kama tu mtu ambaye anaamua kutomba fridge, inakuwa iko yani haileti shangwe. Ukipata mwanaume ambaye anadinya ile kuma ambayo ni baridi, anadinya sababu ya kutoa tu ile nyege na hata wahi rudi hapo tena. Sijui kama ushaijipata kwa situation yenye mwanaume amekudinya alafu akapotea, akazama, hata ukimtafuta anakuambia tu nitakaa, mo tutakutana, oi. Yani ni excuse baada ya excuse baada ya excuse. Inamaanisha kuwa ile siku alikulima kuni hakukufurahia, yani hakupata shangwe pale ndani, haikumbamba. Unaelewa? Na ni wanaume wachache sana ambao utapata wanakuelezea mambo kiwaziwazi, wanakuambia hii ni, yani anakuambia point blank, hii kitu haijanibamba. Ni wachache sana, sababu wanaogopa kukuambia utahisi vipi ama utaichukulia vipi. Lakini mtu mzuri au mwanaume mzuri ama mtu ambaye anataka kukusaidia ni yule ambaye anakuambia mambo waziwazi, ndiposa uweze kujua ni wapi ambapo unaweza rekebisha. Asikuache tu hivyo na ukabaki hivyo ukakosa kujielewa. Unaenda kwa mwingine bado anafanya vile vile, unaenda kwa mwingine anarudia the same thing, so you unabaki unashangaa kunaenda aje, alafu unabaki na neno men are scam, ama wanaume hata umpatie staili gani hawezi jua, yani hatosheki. Umeelewa? Kuna mambo mingi, mambo ni mengi ambayo mwanamke anaweza fanya na ukapata kuwa mwanaume anakuondokea tu bila ya kutambua ni nini imehappen. And you my brother, if you are watching me, it's good kumweleza mwanamke kiwaziwazi mahali ambapo unaona amekosea pale kwa bed. Kama kuna jambo ambalo anakuelezea linakukwaza, ni vizuri ukimwelezea, hey, baby, hapa sioni kama kunaleta shangwe, unanipeleka kwa njia ambayo sipambiki. Hili jambo halinifurahishi. Kuma yako ina baridi ama iko tu pana, hainibani pua. Alafu mnakaa chini mna discuss muweze kujua ni vipi ambavyo mnaweza fanya ndiposa mkaweza kuimarisha ile relationship ama mkaweza kufanya ile game ikakuwa tamu zaidi. Iko hivi my sister, Hakuna mwanaume ambaye anapenda kuma ambayo si haina joto. Yaani hakuna mwanaume ambaye anapenda kudinya kuma baridi. Na ni vipi unaweza fanya kuma yako ikakuwa na joto bali isikuwe na baridi? Sababu ikiwa na baridi mwanaume unless tu yani tu nyege imemlemea, anataka kutoa tu ile nyege yake na atoke aende zake. Jambo la kwanza, kuwa mwanamke mwenye kujiweka katika hali ya kujikeep warm, yani warm environment. Sawa. Jambo la pili, kula vyakula ambavyo vinaleta joto ndani ya mwili. Jambo la tatu, usikuwe na mazoea ya kuvaa miniskirt sana, especially kama ni wakati wa baridi. Try and keep yourself warm. Sawa. Nitarudia, hakuna mwanaume ambaye anapenda kuma baridi na hakuna mwanaume mwenye atafurahia kuma yenye iko baridi. Unless it's a medical condition. Na sidhani kama kuna medical condition ambayo inafanya kuma inakuwa baridi. Sidhani. Umenielewa? Shukrani sana kwa kutazama chaneli hii, kwa kuwatch video yangu na kuweza kuelewa kitu ambacho kinaweza sababisha mwanaume akakutomba tu siku moja na akapotea. Mambo ni mengi. Nitakuwa nikiwaeleza moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Ile kitu yenye unafaa ufanye ni usubscribe na ufinye notification bell, ndio nikiupload another video unapata na unaweza kujua leo nimezungumzia nini, ama video ambayo nimeupload nimezungumzia nini. I am Mr. Kuni, watu wachapwe kuni au vipi?